Tunaanza na taarifa za tanzia ambapo watu 8 wamefariki kwenye ajali tofauti katika kaunti za Kericho na Nandi usiku wa kuamkia leo kwenye ajali za barabarani.
Naam, katika kaunti ya Kericho, basi linalomilikiwa na kampuni ya Dreamline lilibingiria mara kadhaa baada ya dereva wa basi hilo kukwepa kugongana dafrao na lori.
Na Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Basi hili lililokuwa limebeba abiria 44 kutoka Mombasa hadi Busia lilibingirika eneo la Kapchelanga, Kericho kwenye barabara ya Londiani kuelekea Muhoroni. Ajali iliyotokea saa 10 usiku. Watu watatu waliaga dunia papo hapo na mmoja akafariki alipokuwa anapokea matibabu hospitalini.
Nilikuwa nasafiri kutoka Mombasa, tulikuwa tunaenda Siaya. Na tulipofika pale hapo Londiani, kuna lori imetu approach, imetufuata tu, yani ilikuwa itugonge. Dereva akaiavoid, dereva wa basi wetu akaiavoid sana, akarudi pande ya conductor, ndio basi ikalala.
Lakini kwa kusema kweli, area hiyo ni area ambayo ni kona kiasi, na zaidi imekuwa ni ya black spot, naweza kusema hivyo, kwa sababu kama jirani ambaye anaishi pale barabarani, nimeweza kushuhudia zaidi ya accident 3 mpaka 4 at the same spot. Pale kuna Gulf pale kwa kona.
Watu 15 wanapokea matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Kericho.
We have 5 females who have severe head injuries and deep cut wounds. We have 9 males who are still at the hospital, and our medical team are on the ground working on them, and we so far so good. We've lost one patient who was severely injured, that is a male aged 30.
And even around that Kamoja, we've had about 4 accidents in a few months. And it has really caused a lot of turmoil, and actually it has affected several families. What I would like to ask Kenya is to put even a signage on the road so that we can be able to save lives.
Kwingineko, watu 4 wameaga dunia katika kaunti ya Nandi kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha gari la kibinafsi na basi la shule ya upili ya Cheptabach. Magari hayo yaligongana dafrao kwenye barabara ya Kapsabet kuelekea Eldoret. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.